Katika kufuatilia majukumu ya tume hii, kamati ilibaini uwepo wa changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. A. Uwepo wa changamoto wa takwimu sahihi, takwimu ambazo si sahihi za wananchi waliojitokeza kupima na kuanza kutumia dawa ya ARVs, ambapo baadhi ya wananchi wanapima sehemu moja na kuhamia sehemu nyingine kuchukua dawa kwa kuogopa unyanyapaa miongoni mwa jamii inayozunguka, hali ambayo inaleta mkanganyiko wa kujua takwimu halisi na sahihi za maambukizi katika eneo husika. B. Ufinyu wa bajeti inayotengwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali za ukimwi kwa kiasi kikubwa inategemea fedha za wafadhili kutoka nje kwa zaidi ya 90%, hali inayopunguza ufanisi wa tume katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi ili kufikia malengo ya 95-3 ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya mfuko wa udhamini wa ukimwi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 umeonyesha kwamba shilingi bilioni 1 zilitengwa kwa ajili ya mfuko wa kudhibiti ukimwi, yani AIDS Trust Fund, pamoja na serikali kuonyesha nia njema na nzuri kutenga fedha kwa ajili ya ATF, bado kamati inaona upo umuhimu wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Kamati imebaini matokeo ya 93, yani 95 95 kwa mwaka 20 inakadiriwa kuwa Tanzania ina watu takriban 1,700,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi mpaka mwisho wa robo ya Oktoba hadi Disemba 2020. Takriban waviu milioni 1.4 sawa na 83% ya waviu wote walikuwa wanatambua hali zao. Waviu milioni 1.36 sawa na 96% walikuwa kwenye tiba na matunzo ya ARV, na 92% ya waliokuwa kwenye tiba ya ARV walikuwa na kiwango cha chini cha VVU mwilini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ushauri wa kamati kuwa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi uongeze kasi ya huduma ya upimaji kwa hiari na ushauri nasaha na kuimarishwa zaidi kwa upimaji wa VVU. Pili, serikali iweke mkakati wa kuongeza idadi ya vituo vya huduma za upimaji wa VVU ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Tatu, wizara kuimarisha utokomezaji na maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa kina mama wenye maambukizi na watoto wao wakati wa ujauzito, baada ya kujifungua na wakati wa kunyonyesha. Nne, serikali iendelee kutekeleza mikakati ya tohara ya hiari kwa wanaume na mkakati huu upewe kipaumbele katika mikoa yenye kiwango cha chini cha tohara na kiwango cha juu cha maambukizi ya VVU